WAAFRIKA tunalipa pesa kununua magonjwa kama kansa, presha, athma na magonjwa mengine hatari kwa afya zetu. Ni wakati wa kuamka sasa. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kupitia Instagram unanipata kama Rich Voice Official. Leo nataka tuangalie kipengele kitakachofanya uweze kuishi muda mrefu sana wewe Mwafrika mwenzangu, na kuacha kulipa pesa kwa ajili ya kununua magonjwa hatari kama vile kansa na magonjwa mengine ambayo kimsingi aliyalipia pesa kuyanunua. Si hivyo tu, kinachosababisha watu wengi kufa kwa ugonjwa wa korona ni kwa sababu ya zile pesa tumekuwa tukilipa kununua magonjwa mengi, kiasi kwamba huyu kamanda anayeitwa korona akiingia mwilini, basi anakuta walinzi wengi wa mwili walishauawa tayari. Basi hapo inakuwa rahisi kuvamia kambi, kwani huyu korona hana utani hakika. Mwili wako ukiwa umejaa sukari hii bandia tunayoitumia kwenye bidhaa mbalimbali, basi inatengeneza tindikali tumboni. Tumbo lako linapokuwa na tindikali ya kutosha, au kwa neno la Kiingereza tunaita stomach acid, basi virusi vinastawi na kunawiri kwenye mazingira ya asidi. Kunywa Coca-Cola, Fanta, Sprite, keki tamu, biskuti na vitu vitamu vitamu, yaani hivi vitu vyote ambavyo ni vya kutengeneza viwandani, yaani artificial, vinafanya damu yako kuwa na sukari nyingi sana. Hiyo unafanya virusi kurutubishwa ndani ya mwili wako. Kinyume chake, ikiwa unakula vitu vyenye uchungu kama tangawizi, limao, kitunguu saumu na mimea yote yenye ukijani, basi vinaufanya mwili wako kuwa na kitu kinachojulikana kibiolojia kama alkaline. Hata ukimchukua kirusi wa korona ukamweka kwenye alkaline solution atakufa. Kwa nini? Ni kwa sababu huu mfumo unaua wadudu wa aina yoyote ile. Ndio maana tunashauriwa kunywa maji mengi. Kwa nini? Ni kwa sababu ukinywa maji mengi na kirusi cha korona ukakisukumia tumboni kwa kunywa maji mengi, hakiwezi kuishi kwenye hiyo asidi ambayo ni alkaline, kwa sababu tumbo lako litameng'enya na kumuua huyo kirusi. Tatizo pekee la kirusi cha korona ni kwamba likiingia kwenye mfumo wa kupumua, yaani puani, kama tujuavyo, kila binadamu ana mirija miwili kutokea puani. Mrija mmoja unaingia tumboni na mwingine unaenda kwenye mapafu. Kwa hiyo kirusi cha korona kinachagua kuingia kwenye mrija unaoenda kwenye mapafu, na kama kikijichanganya kikaingia tumboni, basi usijali, ni kwamba tumbo limepata msosi, na kama kawaida ya tumbo litameng'enya na kirusi kile kitakufa na kutupwa chooni. Lakini njia pekee ya kuiweka miili yetu salama ni kurudi kwenye asili yetu, kula vyakula vyetu vya asilia, haswa vyenye rangi ya ukijani, machungwa na rangi ya udhurungi. Mwanzo 1:29-30. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Hivyo unatakiwa kujua kwamba sisi asili yetu kama wanadamu tumeumbwa kwa udongo, hivyo nishati yetu ni kutoka kwenye ardhi, dawa zetu ni kutoka kwenye ardhi. Ndiyo maana miili hii inatakiwa kuinywesha zaidi maji badala ya soda hizi za kutengenezwa viwandani. Hebu jaribu kufikiria maua uliyopanda nyumbani kwako, ili yasitawi unayamwagilia maji na sio soda wala juice. Maana ukifanya hivyo bila shaka hayatastawi na pengine yanaweza kufa kabisa. Sasa iweje wewe mwili wako unaumwagilia soda, juice, keki, biskuti na vitu vitamu kila siku? Lakini tukirudi kwenye asilia, kula matunda kwa wingi na mboga mboga, basi ni kwa sababu mazao hayo huwa yanakuwa na virutubisho au madini mbalimbali yaliyovutwa kutoka ardhini. Basi chakula hicho kitafanya miili yetu kupata nguvu kukabiliana na magonjwa yanayotuvamia siku za hivi karibuni. Hakika.
Lakini tatizo lililopo kwa watu wengi hivi sasa ni kwamba kila mtu anayegusa majani au mizizi kama dawa asilia basi huwa ni mchawi. Tena huyo ni mganga wa kienyeji mithili ya Profesa Sakaparadi Pacho. Hivyo basi, hebu jaribu kufikiria, endapo nikiamua kukupa dawa ili upone na nikaamua kukupa sumu ili ufe, je, nini kitatokea? Kitakachotokea ni kwamba nikikupa dawa upone utafurahi, lakini nikikupa sumu ufe hautafurahi. Hivyo basi uchawi ni yule mtu anayekuja kukupa dawa ya kukumaliza huku akisema inaponya. Sasa uchawi ni hawa matabibu wetu wanaokupa dawa ya kutuliza maumivu ya kichwa, wanasababisha koloni inapata shida. Wanapotibu mapafu wanasababisha ini kudhurika, na wanapotibu ini wanasababisha figo kupata taabu. Madawa tunayotumia siku hizi hakika ni mabaya, na ubaya haupo kwenye madawa tunayokunywa, hapana, ila upo kwenye mchanganyiko wanaochanganya kutengeneza hayo madawa. Na madawa haya kwa sababu sio madawa ya asili, mwili hauwezi kufanya mmeng'enyo kamili ili kuupa mwili nguvu ya kufanya kazi, na tunayatumia hivyo, mwili unayasukumia kwenye ini au kwenye figo kwa ajili ya kuyasafisha, kwa sababu yametengenezwa na chembechembe ndogo za mpira. Hivyo ni kwamba unakula mpira huku ukitegemea tumbo lako liweze kumeng'enya na kuvunja vunja ili yaende kuupa mwili nguvu. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Mwili wako hauwezi kumeng'enya plastiki kwa sababu sio dawa asilia, isipokuwa ni bandia, yaani ya kutengeneza kiwandani. Lakini kama utatumia madawa ya asili kutokea moja kwa moja shambani au porini, kwa sababu yamekuzwa na vini asilia kutokea kwenye udongo, mwili wako utameng'enya kwa haraka, kwa sababu una uwezo wa kufanya hivyo, na hizo dawa basi moja kwa moja zitavunjwa-vunjwa na kupelekwa kwenye sehemu mbalimbali za mwili wako ili kuupa nguvu ya kupambana na magonjwa yanayoingia mwilini. Sasa watu wengi utawasikia wakisema turudi Eden. Kumbuka kwenye bustani ya Eden hakukuwa na madawa wala vyakula vya kusindikwa kama leo hii. Wengine nimewahi kuwasikia wameanzisha kitu kinaitwa Back to Eden Movement. Swali ni je, unarudi vipi Eden wakati tiba asilia unakataa, huku ukidai ni uganga wa kienyeji? Mbona mchaichai huwaga unapikia kwenye chai na usemi ni uganga, wakati yale ni majani fresh kutoka shambani? Yaani mpaka kujifukiza sasa hivi baadhi ya wapendwa wanakataa wakidai ni uganga. Kweli watu wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa hakika. Hata bangi ingeruhusiwa tu watu wapande, maana sasa hivi hata kule nchini Lesotho watu wameruhusiwa kilimo cha bangi, maana ndani ya bangi kuna virutubisho lishe ambavyo vikichanganywa na kemikali zingine basi ni tiba tosha kwa ajili ya magonjwa kama kifua kikuu, sickle cell na kansa. Kule Mbeya kuna watu wanapika majani ya bangi kama mboga na kula nayo ugali, na kinga za miili yao ziko vizuri sana. Lakini pia kwenye mmea wa bangi kuna virutubisho vinavyofanya mtu kutokuogopa hatari za namna yeyote ile. Je, umewahi kumwona mtu mvuta bangi anapokuwa haogopi hatari ya namna yoyote ile? Isipokuwa yeye kosa analofanya ni kuvuta bangi kinyume na sheria. Lakini pia bangi anayovuta haijapimwa na wataalamu maabara kwamba ni kiasi gani cha virutubisho vinavyotakiwa kuingia mwilini kujenga mwili na sio kuharibu akili kama vijana wetu wanavyoharibikiwa na kuwa uwezo wa kupiga ngeta mtaani, kwa sababu kila kitu kikizidi ni hatari kwa afya. Mtu mwingine anaweza akaanza kunishambulia. Utamsikia akisema, "Oh, wewe Mwalimu Isaya unawafundisha watu waanze kuvuta bangi, wawe walevi, wewe hufai kabisa. Kama kazi hii imekushinda, tafuta nyingine." Ndugu zangu, hayo ni mawazo potofu sana. Mimi sijasema mtu avute bangi, hapana. Kwani nikikuambia nenda ukanunue kisu dukani ni ili uwe kibaka mtaani kukaba nacho watu? Hapana, ni ili ukatie vitunguu, nyanya, nyama na kumenya viazi nyumbani kwako, kukatakata machungwa, miwa na vitunguu, kisha baada ya hapo kioshe vizuri, kifungie kabatini. Ila wabongo, kwa sababu akili zetu ni za kubebewa na wazungu, Basi akiongea mzungu kuwa mbaya, basi hiyo inakuwa hata Mungu hapendi. Lakini akiongea Mwalimu Isaya, kwa kuwa ni mweusi mwenzako, basi huyo anataka kukuletea mapepo yake hapa. Si zaidi sana wazungu walikuja Afrika wakawakuta wazee wetu wameoa wake wanne kwa mume mmoja, wakawaambia usioe wake wengi ni dhambi, wakati wao wanaishi na wanawake wengi kwa nyakati tofauti tofauti. Halafu ushoga na usagaji eti ni haki za binadamu, na mtu akikemea utasikia tutakunyima visa wewe ya kuja huku kwetu kama utaendelea kukandamiza haki za mashoga na wasagaji. Yaani utazani kwao ni mbinguni. Hawajui sisi tunayo haki ya Mungu inayotufundisha maadili mema, na visa ya kweli ni ile ya kwenda mbinguni, sio ugaibuni. Kweli walitubeba ujinga sana hawa watu weupe. Kumbuka watu weupe hawa wanapotukataza tusitumie tiba asilia, sio kwamba ni mbaya, hapana. Ila kumbuka kwa upande wao kuwa wewe afya yako sio biashara kwao, ila ugonjwa wako ndiyo biashara yao. Hawapo kwa ajili ya afya yako, wapo kwa ajili ya biashara, kutengeneza pesa. Hata ili swala la korona, unaona shirika la afya duniani wako bize kuhakikisha watu wanapigwa chanjo. Kwa nini? Kwa sababu ni biashara ile. Ndio maana wahenga walisema kufa kufaana. Hivyo basi majibu ya haya yote hayako mbali sana, yapo hapo mlangoni kwako. Unaweza kulima bustani uani kwako. Hivyo basi badilisha hiyo bustani, badala ya kupanda maua tu, panda miti ya dawa kama vile mlonge na mwarobaini, lakini viungo kama vile tangawizi, vitunguu saumu na mboga mboga. Lakini leo imekuwa tofauti sana. Watu wanakimbizana kwenye maduka makubwa maarufu kama supermarket kununua viungo mbalimbali huko vilivyosindikwa, wakati uani kwao wamepanda maua ambayo ni nyuki tu ndio wanayafaidi kutengeneza asali. Enyi wa Afrika, ni nani aliyewaloga? Yaani mtu una eneo uani kwako unashindwa kupanda viungo vinavyotakikana kwa ajili ya afya yako mwenyewe. Tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tukichunga ng'ombe, na huko porini tulikuwa tunajua madawa ya mtu aking'atwa na nyoka ale dawa gani, lakini pia akijikata na kisu tunamwekea majani ya mti fulani na anapona kiasi kwamba hata kovu lile linafutika kabisa. Lakini sijui ni nani aliyetuloga. Hakika tukaacha asili yenye uzima, tukakimbilia biashara za watu wasiokuwa na huruma na maisha yetu, ila magonjwa yetu kwao ni biashara. Tafadhali sana ndugu zangu Afrika, turudi kwenye asili yetu. Ukinywa glasi moja ya juisi, basi kunywa glasi 6 za maji. Ukila kipande kimoja cha keki, basi siku hiyo hiyo shindia vitunguu swaumu na tangawizi. Ukila vitu vitamu vitamu kama pipi na biskuti, basi siku hiyo hiyo piga glasi 5 za juisi ya limao kuondoa sumu mwilini ambayo umeilipia. Kwa sababu Waafrika wengi tunalipa pesa kununua magonjwa. Mtu ndani kwake kwenye friji amejaza masoda, majuisi, mayonnaise na vyakula vya kusindikwa, bila kusahau kuku wa kisasa aliyekuzwa kwa madawa kwa muda wa wiki 3 tu. Anakula vitu vya sukari alivyovilipia pesa. Sasa anakuwa mnene kama kibanda cha M-Pesa. Ndio mwanzo wa presha na magonjwa mengine ambayo kimsingi aliyalipia hayo magonjwa yakamvaa. Angalia mtaani, kati ya masikini na tajiri, anayeongoza kwa kuwa na magonjwa ajabu ajabu ni matajiri wengi wasiojitambua kuwa wanalipia ili kuwa wagonjwa kwa kujaza friji zao vyakula vya kusindikwa na sio vile vya shambani. Tuko bize kununua mafuta ya kupikia yaliyosindikwa ambayo hata hatujui yametoka wapi. Kwani mawese siku hizi yameenda wapi? Kwani karanga tulizokuwa tunatwanga na kuunga kwenye mboga zimeenda wapi siku hizi? Je, mihogo ya kuchemsha na uji wa ulezi wenye mchanganyiko wa mtama, ngano na karanga umeenda wapi? Siku hizi mpaka tunakimbizana na masoda, kreti zima umejaza kwenye friji yako. Kwa nini? Kwa sababu Afrika tunajiona sisi ni duni, lakini wazungu ni wakuu. Hata hivyo mimi sikulaumu, ni kwa sababu ya kile tumekuwa tukifundishwa tangu utotoni. Matatizo ya Afrika, uvumbuzi wetu utapatikana Afrika, sio kwingine. Ndiyo maana dawa ya korona imepatikana Afrika na Waafrika ndio tutakaoitumia.
Hata kama shirika la afya limekataa kuitambua, maana sio la huku kwetu. Amen. Mbarikiwe sana kwa kuendelea kufuatilia makala hizi kwenye chaneli yetu. Mwenyezi Mungu atubariki sote.